Dozen Selection.
Yes.
Shwari.
Shwari kabisa.
Si tumefurahi tena kukuona kwa mara nyingine.
Na mimi pia.
Umefika tena kwenye Empire, kuna jambo lazima.
Yeah, lazima.
Hatujaja tu kinyonge hivi hivi.
Hapana, haijawahi kutokea.
Hivi huja labda kutokuwa makini mtu akisema Phina, hivi kwa sababu umezoea Sarafina.
No, ni sawa tu kwa sababu Phina is part of Sarafina. Kwa hiyo sio kitu kigeni sana. Ni kifupi tu. Inawezekana labda kama kawaida tu mtaani mtu anaweza kaa na jina refu alafu akanafupishwa. William, Willy, kama hivyo.
Ramadhani Rama.
Kama hivyo.
Nikisema wewe mnashtua bana, vipi bana? Eti mkulukulu. Mimi naanza vitu vingine bana. No, kwa kwenye YouTube kote ushabadilisha ni Phina sasa hivi.
Noma sana, noma sana.
Yeah, tumefupisha jina.
Yeah.
Imekuwa from Sarafina to Phina. Yeah, so Queen Phina baby.
Yeah. So hakuna maybe challenges zozote ambazo umekutana nazo maybe za watu ambao wamekutafuta na nini and then wakakuta Phina labda wameshtuka kidogo ama ni aje?
Yeah, hiyo imetokea lakini sio kitu ambacho kimekuwa ni kigumu sana. Kwa sababu kuna watu walinitafuta kabisa wakanipigia simu, wengine wakasema mimi ni follow Sarafina, alafu kuna siku tu nashangaa Phina posted, who's Phina? Alafu ndo akaja kuangalia vizuri akaona ni kumbe ni Sarafina. So imekuwepo changamoto, lakini unajua siku zote changes zikitokea lazima kuna watu watazikubali moja kwa moja, wengine wata question, kuna wengine watachukua muda ili kuweza ku catch up. Kwa ni kawaida tu, watu mimi nawapaga muda tu.
Big time.
Yeah.
Mi ni mmoja kati ya watu ambao wali question, why did you change your name from Sarafina to Phina?
Lazima kuwe kuna sababu, huwezi tu kuamka asubuhi ukabadilisha.
Yeah, so actually ilikuwa hata ni muda kidogo tulikuwa na hilo wazo, lakini was just waiting for a time kufanya hicho kitu.
Yeah.
Lakini sababu ni nyingi, lakini sababu kubwa ni za kibiashara tu zaidi. Unajua mtu akisikia Sarafina moja kwa moja kuna mahali kwingine anawaza mpaka aje anifikie mimi na nicheleweshe.
Sarafina yule wa movie au South Africa?
South Africa.
Yeah, tumekutana nayo sana hiyo changamoto, especially tulivyosafiri. Yeah, unaweza ukawa unajua Sarafina tu kawaida hapa Tanzania au hapa sijui labda East Africa inaweza tu ikawa ni kawaida, yani haina shida yoyote, lakini ukitoka nje zaidi huko ukazunguka, the first Sarafina ambaye anakuja kwenye akili ya watu ukitaja ni Sarafina wa South
Yeah.
Oh.
Africa.
Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo hata YouTube wapi kote, hata ukisearch tu Sarafina hivi kawaida anafuata yeye, alafu ndo labda utakutana na mimi huko chini.
Hata itakuja ile.
So ananichelewesha bana.
Mimi nimeipenda.
Hata mimi. Yaani reason yako ina reason.
Ina sababu. Alafu kajiwahi mapema.
Ah, sana. Kwa hiyo usingesafiri haya mambo usingeyajua.
Unajua ukisafiri unaona mengi, akili inafunguka.
True.
Yeah.
Yeah, so.
Sasa wewe endelea kujifungia bro.
Na majina jina yako hapa. Kenya vipi wajambo? Kenya wajambo.
Mbona Kenya mimi nimetoka muda.
Wajambo lakini.
Wajambo wote. Wananchi wote wa Kenya wajambo.
Hongera bana.
Kwa sababu ya kusafiri kwenda Kenya kufanya media tours.
Na collab pia.
Asante.
Na collab pia.
Yeah, sure. Yeah, asante sana. It's been a successful safari.
Tokea imetoka na muda gani ile?
Siku 11 tunafikiri.
Kumbe sio nyingi sana. Ni juzi juzi tu kumbe alikuwa.
Yeah.
Sio muda mrefu.
Yeah.
Na video mkamaliza kule kule.
Hapana. Tulishoot hapa Arusha.
Kumbe kuna kasafari kalifungwa.
Arusha kidogo. Hivi ni kwa sababu mazingira ya Arusha yanafanana na nani na Nairobi?
Ni sehemu nzuri pia tuanga.
Unajua
Kuna mbuga za wanyama.
Yaani unajua tushuti video lakini kuna vingine pia tunaweza tukaangalia.
Tanzania ni nchi nzuri. Hapa Tanzania ni nchi nzuri na vivutio vingi na maeneo mazuri zaidi. Kwa kama tumesha shoot labda hapa, sio mimi na Otile, lakini unajua it's good hata kusafiri kwenye mikoa mingine.
Unasikia bana. Mwenye anamuita Obi.
Mimi
Watu wanafupisha bana.
sija kunichomesha.
Watu wanajua kufupisha bana. Unajua mtu akikuita B mimi namwangalia mara mbili. Nani? B tena. Tofauti. Utofauti.
Tofauti fulani.
Eti Delvik D. Ha? Mpaka umefupisha hivyo una maana gani wewe?
Mbona meneja anaitwa D Fighter tunamuita D jamani?
Yeah.
Sema sisi hatumuiti Jonijo J.
Utofauti mkubwa sana.
Umeelewa?
Kuna watu wanaweza kaita hivyo.
Yeah.
Leo kwa kweli.
Sema yule ni
Hebu ongea bwana Tonda.
Sema yule.
Nilikuwa amefanya kazi na Otile, nilikuwa nataka kumuuliza ni mtu aina gani kwenye ufanyaji wa kazi.
Mimi nataka kuuliza ni rafiki mzuri eh?
Ni swali hilo hilo nafikiri nakuwa dadavua tu.
Asa nianze. Ah, okay. Yeah, of course, Otile ni mtu ambaye yuko very smart na ni mtu ambaye anapenda sana mziki.
Yeah.
Kwa it doesn't really matter labda msanii labda amekuwa katika industry muda gani, as long as you have the potential.
Yeah.
He's warm, he's just warm like that. It's very easy for me.
Big time.
He made it very easy for me kuweza kufanya hiyo collab.
So nani aliomba collab?
Yeah. Mimi nimeomba collab.
Okay.
Ilikuwa ni muda fulani ambao alikuja kufanya video yake ya celebration alivyokuja Dar, na mimi nilikuwa sijawahi kumuona Otile hata siku moja, lakini mimi ni shabiki yake mkubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilipopata nafasi ya kwenda kuonana naye, nilienda na manager tukaenda kuonana naye and then tukaweza kumuelezea tunachohitaji na nini. Mara kwanza hakunijua mimi ni nani, lakini kazi yangu ilikuwa ishamfikia, lakini hakuweza kuconnect dots mpaka nilivyomuonesha kwamba this is the latest song ambayo ilikuwa number 1 ambayo nilifanya Nairobi.
Okay.
And then I go, ah, kumbe this is you. I really like this song.
Yeah.
And it was very easy from there. He loved my sound, everything. And then tukabadilishana mawasiliano, and then the rest is history. Yeah.
Hiyo yote umepambana wewe hilo eh? So manager hiyo.
Mimi na management.
Ah. Amecheka bwana. Kumbe kuna vingine defend hata haelewi.
Anaelewa manager.
Ah, tu vimetokea juu kwa juu. Ah bwana.
Amefanya for free ama amekucharge?
No, actually we have an agreement ya kazi, percentages na nini, vitu kama hivyo. Yeah.
Okay.
Haiwezi kuwa bure kiurahisi.
Kweli.
Kazi ni kazi, mambo mengine ni mambo mengine, lakini kazi ni kazi.
Mambo mengine kama yapi ya Phina?
Unajua maisha yana mambo mengi.
Aha.
Kwa urafiki, lakini urafiki na kazi haviingiliani.
Vinafaa vitengane kidogo.
Yeah, you have to.
Sawa.
We got Phina in the building, ladies and gentlemen. Unasikiliza Empire, au sio?
Yes sir. Yeah.